Huyu ni Nickson Kibabage, mmoja kati ya wachezaji ambao wanapitia wakati mgumu sana so far, wanapitia wakati mgumu sana hususan msimu huu mara baada ya kiwango kushuka, yani ni kama kiwango chake kimeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunamuona Jonathan Ikangalombo, pasi na shaka yuko tayari kwa mchezo dhidi ya Pamba Jiji kesho. Ni mchezaji mzuri tuliobahatika kumuona akiwa AS Vita, tumemuona akiwa na uwezo mkubwa wa kukimbiza mpira, mashuti, scoring ability yake. So far ni mmoja kati ya wachezaji ambao walionyesha kiwango kikubwa sana. Lakini hapa yupo pia Pacome Pedro Zouzoua, yuko vizuri pia tunamuona hapa Djigui Diarra, nyota wa Young Africans katika moja na mbili, naye si haba, anaendelea kufanya vizuri, amekuwa katika kiwango bora sana tangu kwa misimu takriban mitatu. Katika transformation ya Young Africans ambayo waliifanya, ni vitu ambavyo vilionekana ku make sense, ni mambo ambayo of course yalionekana kuleta maana sana na si of course miongoni mwa eneo ambalo wali target na walionyesha uhitaji mkubwa ni eneo la goalkeeping. Hapo ndipo ambapo project yao ikamtazama Djigui Diarra kuwa ni moja kati ya watu ambao watakwenda kuisaidia ile safu ya ulinzi na amekuwa katika kiwango bora. Huyu si mwingine ni of course Jonas Gerard Mkude, huyu ni nungu nungu, lakini pia yupo hapa huyu nani huyu, so yes, Dennis Richard Nkane. Pembeni pale kuna wazungu, huyu ni Ezra Mwenda, nyota Young Africans, wako vizuri kujiandaa na mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Kila kitu kiko vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri. Tukizungumzia miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans wanavifanya kwa stadi na kwa standard wa hali ya juu sana, ni miongoni mwa of course ni miundombinu, yani wamekuwa wako vizuri sana katika swala la miundombinu, timu inafanya vizuri sana. Yani tukizungumzia swala la infrastructures, it has always been fantastic, crucial and impressive one. So far it makes sense in one.